Dhamira ya serikali ya kukaribisha uwekezaji kwenye maeneo yetu ya bandari. Kilichojitokeza ni kwamba mwaka jana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikutana na mtawala wa Dubai na wakazungumza. Baada ya hapo nchi zetu zikaingia makubaliano ya kushirikiana katika uendelezaji na uendeshaji wa maeneo ya bandari. Sasa baada ya yale makubaliano, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3), baada ya makubaliano hayo ya serikali na serikali, ama serikali yetu inapofanya makubaliano na nchi nyingine, makubaliano yale yanatakiwa yakaridhiwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo serikali imewasilisha mkataba ule kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili bunge lifanye mchakato wake na kuridhia. Bunge nao wametangaza kulingana na mchakato wao kupokea maoni ya wadau. Baada ya hapo watachakata, watatoa mchango wao kwa serikali kuhusiana na mkataba huu. Kwa hivyo maneno yaliyoenea siku mbili tatu hizi kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam imeuzwa miaka 100, sijui imeuzwa milele, sijui mkataba una mwisho na nini na nini. Bandari ya Dar es Salaam haijauzwa. Kilichoingiwa ni mkataba wa kukubaliana kushirikiana, yani ile tu dhamira ya kwamba serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai zipo tayari kushirikiana kwenye kuendeleza bandari. Baada ya hapa, baada ya makubaliano haya ambayo tunatakiwa tuwe tumeyakamilisha, mchakato wake huu wa kuridhia na kila kitu tumekamilisha ndani ya miezi 12. Tusipokamilisha ndani ya miezi 12, mkataba huu unaondoka. Tukikamilisha baada ya hapo sasa ndio tutakwenda sasa kwenye mikataba ya utekelezaji. Mikataba ya utekelezaji sasa ndio mnapokwenda kusema bandari yetu tutakodisha, tutapangisha, tutawapatia kwa muda fulani, tutawaajiri, tukawapa kazi fulani za kufanya. Hiyo itakuja baadaye, na ndio hiyo itakuja na muda maalum wa kutekeleza mikataba ambayo tutaingia. Mikataba hiyo mpaka sasa bado watu wengi wanasema kuna MOU kati ya kampuni ya DP World ya Dubai na TPA. MOU yule na yenyewe ni ya kusema kwamba tuko tayari kushirikiana, na ni kwa sababu serikali imefanya mawasiliano na waendeshaji wengi wakubwa wa bandari duniani na wote tumewapima. Hawa DP World mpaka sasa tumewaona, sio kwamba tumekubaliana tumewekeana mkataba, tumewaona ndio ambao tunaweza tukapata manufaa zaidi tukishirikiana nao kuliko wengine. Nakumbusha, bado hatujasainiana nao mkataba, yale ni makubaliano tu ya kushirikiana. Baada ya hapo tutakwenda kusainiana mikataba ya utekelezaji endapo tutafikia hatua hiyo ama tutakapofikia hatua hiyo. Nafanya hivi kwa sababu haina ubishi. Bandari yetu ya Dar es Salaam, bandari zetu zote Tanzania, ufanisi upo chini sana. Wataalamu wanasema kwa mfano bandari ya Dar es Salaam ambayo ndio bandari yetu kubwa, bandari yetu sasa hivi inapitisha mzigo pale bandarini chini ya tani milioni 20 kwa mwaka, wakati bandari yetu hii ina fursa kubwa ya kuhudumia nchi zaidi ya 8 zisizokuwa na bahari ambazo zinaizunguka Tanzania. Wataalamu wanatuambia tukifanya uwekezaji mzuri, tukaweka utaalamu wa kutosha wa uendeshaji wa bandari, tukaweka teknolojia za kisasa za ushushaji na upakiaji wa mizigo, tunaweza kuhudumia zaidi ya tani 58,000 kwa mwaka, hata mapato zaidi. Sasa serikali ikasema tunafanyeje? Uwekezaji kwenye bandari sio mchezo. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, kuna uwekezaji mkubwa tumeufanya miaka mitatu iliyopita, mitatu minne iliyopita. Tumekopa hela ambazo tutakuja kuzilipa. Tumejenga gati Roro, ile gati inayoshusha magari pale bandarini tumekamilisha. Tumeongeza kina gati namba 1 mpaka namba 7 ili ziweze kupokea meli kubwa. Tutakwenda kuongeza kupanua kukarabati zaidi, kuongeza kina kwa gati namba 8, 9, 10 na 11, na tunapanua ile njia ya kuingia meli. Tumetumia fedha tulizokopa hapo ni zaidi ya shilingi trilioni 1, karibu trilioni 1.2 tunatumia kwa ajili ya kazi hii. Hapo tumejenga gati hii moja tu. Wataalamu wanatuambia hivi, ili tuweze kupata manufaa kwenye bandari yetu lazima tujenge gati mpya 9. Sasa kama gati moja tumetumia trilioni 1 na kitu, Na hizo nyingine tumeongeza tukina. Hivi gati 9 itakuwa shilingi ngapi? Wanatuambia uwekezaji wa kutufikisha bandari yetu kuwa inapitisha mzigo wa tani milioni 58, tunahitaji kutumia sio chini ya shilingi trilioni 4 kwa ajili ya kuwekeza kwenye bandari.